Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika masuala ya michezo ni kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea siku ya jana katika dimba la Mkapa, kwa sababu tuliweza kushuhudia wapenzi watazamaji, wapenzi wafuatiliaji na wananchi wengi katika bara la Afrika na nchi ya Tanzania waliweza kuumizwa kutokana na mchezo wa Simba na Yanga kuahirishwa kuto kuchezeka katika tarehe ambayo ilikuwa imepangwa, ambapo ilikuwa ni siku ya jana. Lakini kwa upande mwingine tuliona sababu ambazo zilipelekea mchezo huu kuto kuchezeka ni sitofahamu ambayo iliweza kujitokeza baina ya timu ya soka ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Ilitokea sitofahamu kuelekea katika ile ratiba ambayo walikuwa wamepangiwa. Ngoja tukujuze kidogo. Ratiba ya awali ilikuwa mchezo huo uchezeke saa 11 jioni, lakini kwa upande mwingine tukashuhudia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa upande wao wakaweza kubadilisha ratiba wakaipeleka mpaka saa 1 usiku, na wao walizingatia maelekezo kutoka katika Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kukubaliana na mabadiliko hayo, lakini Yanga kwa upande wao walipeleka timu uwanjani saa 11 kisha wakasubiria mpaka robo saa kisha wakaondoka uwanjani. Kwa upande wao wakawa wamemaliza mchezo, kwa sababu Yanga waliweza kuzingatia kanuni ya mpira wa miguu ya mwaka 2020, ambapo kanuni hiyo ni moja ya kanuni ambayo inaongoza wachezaji pamoja na vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu Tanzania bara, ambapo kanuni inatoka mstari wa 17 kifungu cha 10 inasema hivi: muda wa kuanza mchezo kick off utapangwa katika mazingira ya kawaida na kwa mazingatio maalum ya hali kwa mchezo inayoonyeshwa kwenye television, viwanja na sababu nyingine yoyote muhimu. Mabadiliko yoyote ya muda wa kuanza mchezo yatajulishwa ipasavyo kwa pande zote husika za mchezo angalau saa 24, angalau saa 24 kabla ya muda wa awali uliopangwa. Mchezo iliyo na mazingatio maalum, muda wa kuanza mchezo kick off, zingatia mazingira husika. Hiyo ndiyo kanuni ya 17 kipengele cha 10 inaongea hivyo, na kwa upande wa Yanga wao waliweza kuzingatia kanuni hiyo, lakini kwa upande wa Simba wao waliweza kutii maagizo kutoka katika chama cha mpira nchini Tanzania. Sasa tuliweza kushuhudia hadi mashabiki wa Simba na Yanga waliweza kuleta sitofahamu. Kwa sababu gani? Wao waliweza kutoa viingilio, kuna watu waliacha majukumu yao kisha wakaenda kuiangalia Simba Sports Club na Yanga, na wengine waliweza kukata tiketi za ndege, na baada ya hapo tunaona walishindwa kuondoka kutokana na ishu ya sitofahamu ambayo ya Simba na Yanga iliyoweza kujitokeza siku ya jana. Kwa upande mwingine tuliweza kushuhudia hadi wananchi waliweza kutawanywa na mabomu ya machozi kutokana na vurugu ambazo zilikuwa zikiendelea nje ya uwanja wa Mkapa baada ya taarifa za mchezo wa Simba dhidi ya Yanga kutokea na kwamba mchezo huo umeahirishwa. Sasa kwa upande wa Simba Sports Club siku ya leo wameweza kutoa tamko zito kuhusiana na sakata hili, ambapo tunaona sakata hili mpaka sasa halina majibu maalum, kwa sababu siku ya leo tumeweza kuishuhudia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa upande wao wameweza kuiomba bodi ya ligi kuu Tanzania bara, ambapo bodi ni TPLB, kutoa taarifa ya kina kuhusu kuahirishwa kwa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga pamoja na kushughulikia hatima ya wapenzi wa mpira wa miguu waliolipa viingilio kuingia uwanjani. Kwa hiyo sasa bodi TPLB ndiyo inaosubiriwa kutoa majibu hayo yote. Lakini tukiachana na issue hiyo, basi tumemshuhudia hadi Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuliomba bunge la Tanzania liweze kuingilia sakata hili. Sasa siku ya leo kilichotokea ni kwamba Simba Sports Club kwa upande wao wameweza kutoa tamko zito, ambapo kupitia ukurasa wao Instagram wameweza kusema hivi: taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inapenda kutoa tamko kuhusu kuahirishwa kwa mchezo wake dhidi ya Yanga uliokuwa ufanyike jana Mei 8, 2021. Mnamo majira saa 7 mchana tulipokea simu kutoka bodi ya ligi na shirikisho la soka Tanzania TFF ikitueleza kuhusu mapendekezo ya kuahirishwa kwa mchezo huo kutokana na maelekezo ya serikali. Muda mfupi baadaye tulipokea taarifa rasmi ya kimaandishi juu ya uamuzi huo kutoka kwenye mamlaka hizo zinazosimamia mchezo wa soka nchini.
Pamoja na kusikitishwa na uamuzi huo, sisi kama klabu tulikubali, hasa kwa kuzingatia kwamba wote tunafanya shughuli zetu chini ya mamlaka hizo, na tunaamini kwamba kama wameamua kuchukua hatua hiyo basi wanazo sababu za msingi, hatukujali. Umeona eh? Tuliarifiwa kwamba wenzetu Yanga nao walikuwa wamepata taarifa kama hiyo, ambapo walikubaliana na muda mpya wa mchezo kuanza. Katika kuheshimu na kueleza mabadiliko yale, tulibadili ratiba zetu za ndani ikiwemo kusogeza mbele muda kupeleka timu uwanjani. Hata hivyo, tulipofika uwanjani tulianza taratibu zote za kimchezo mbele ya wasimamizi wa mchezo akiwemo General Coordinator. Ghafla saa 12 tukaarifiwa kwamba mchezo umeahirishwa na hatukupewa sababu yoyote ya msingi inayohusiana na ahirisho hilo. Tulishindwa kuelewa sababu ni nini hasa, tukizingatia kwamba maelekezo tuliyokuwa nayo kutoka bodi ya ligi kuu yalihusu kusogezwa mbele kwa muda wa mchezo kuanza kama ilivyokuwa inaelezwa na serikali. Mkanganyiko huu ulitufanya tujiulize hili suala la kuahirisha mchezo limetoka wapi, lakini hatukupata jibu. Sote tunajua kitendo kilichofanywa na Yanga tafsiri yake ni kwamba wamegomea mchezo na adhabu yake ni kushushwa madaraja mawili na Simba kunufaika na kupewa alama 3 na magoli mawili. Mbali na hayo, pia kitendo chao ni sawa na usaliti kwa nchi na serikali, ambao ilitoa maelekezo maalum kusogezwa mechi kwa masaa mawili zaidi. Hivyo basi, kwa upande wetu tunaamini ahirisho hili la mechi limefanywa makusudi na bodi ya ligi kuu na nia ni kuipendelea Yanga ambayo ilipaswa itii maagizo yao na ya TFF juu ya muda wa kuanza kwa mechi kama ilivyoelekezwa na serikali na kisha kutujulisha sisi. Simba imesikitishwa sana na uamuzi huo wa bodi ya ligi kuu ambapo unaonyesha dhamira ovu juu ya klabu yetu. Na jambo jingine linaloongezeka mashaka katika kadhia hii ni kuiruhusu Yanga kuingia uwanjani kinyume na utaratibu wa muda maalum unaoruhusiwa kabla ya kuanza kwa mchezo husika. Simba Sports Club inaliona jambo hili limeratibiwa kiunazi na bodi ya ligi na inaiomba vyombo vyote vyetu husika vichunguze kiundani ili kubaini ukweli wake. Sisi tunajiuliza, hivi bodi ya ligi na TFF na serikali havina nguvu ya kiamuzi kwa klabu ya mpira hadi igome maelekezo yake na kisha bodi ya ligi ipinge maelekezo ya serikali ya kusogeza muda wa kuanza mechi na yenyewe iamue kuahirisha mchezo bila kuzingatia athari zinazoweza kujitokeza? Klabu yetu imeamua kuziandikia barua mamlaka husika ili kupata ukweli wa jambo hili na baadaye ikiwezekana zichukue hatua stahiki. Mwisho, tunawapa pole mashabiki wetu, wanachama, wapenda soka na Watanzania wote kwa ujumla kwa misukosuko yote ya jana, na tumaini mamlaka zitatoa maelekezo ya kumaliza jambo hili kwa haki bila kumwonea na kumpendelea yoyote. Tunawasisitiza mashabiki wetu kwa kuwa watulivu katika kipindi hiki. Tunaamini haki yetu itapatikana. Imetolewa na ofisi idara ya habari Simba Sports Club Mei 9, 2021. Hilo ndilo tamko la Simba Sports Club kuhusiana na ishu ya Yanga kuingia uwanjani saa 11 huku Simba wao wakiingia majira ya saa 12. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wao kwa upande wao wanaona wako sawa, lakini Yanga nao wanaona wako sawa wakizingatia ile kanuni ya shirikisho la mpira wa miguu, ambapo kanuni hiyo inaviongoza vilabu vya soka nchini Tanzania kuhusiana na jinsi ya kujiongoza ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Dondosha maoni yako kwa tamko zito hili ambalo Simba Sports Club wameweza kulitoa. Wewe unaliongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.